Mpenzi mtazamaji wa Global TV, jana kulizuka taharuki kwenye mitandao ya kijamii baada ya kijana Samiri Kimaro kudaiwa kwamba alijitokeza mtu akamshika bega na baadaye sehemu zake za siri zikapotea katika mazingira ya kutatanisha, na eneo lenyewe limetokea Kimara Mwisho, mtaa wa Mtambo. Global TV tumefika hapa ambapo shuhuda aliyekuwa akizungumza kwenye mitandao ya kijamii tuko naye hapa, anaitwa MC Rich K. Tuko naye hapa, tunaenda kuzungumza naye, lakini pia tutaenda kupata ufafanuzi zaidi kwa mjumbe, na pia tutaongea na muhusika mwenyewe ili tuweze kujua uhalisia au uhakika wa hili jambo. Ungana na mimi Imelda Mtema, nyuma ya kamera niko naye Salimu Dirunga. Habari kaka?
Salama tu, za kwako Imelda?
Salama, vipi hali?
Safi tu, za masiku.
Salama.
Karibu bwana.
Asante. Hebu kwanza jitambulishe.
Bwana, mimi naitwa Kundaeli Richard Marandu ama MC Rich K. Kwenye mitandao ya kijamii unaweza kunipata kwa jina hilo.
Aha. Aha.
Karibu Imelda.
Asante. Jana kwenye mitandao ya kijamii watu wengi sana walikuona ukielezea kwa ufasaha lile tukio. Kuna wengine walihisi kama labda ya matukio ya AI ya kuunganisha, ya kufikirika. Hebu kwanza tupe uhalisia.
Kiukweli sio jambo la kusema la kuhadisiwa. Unajua vitu vingine unakuwa unahadisiwa, unaona kwenye mtandao, tunaona Tunduma, tunaona sijui Mbeya, lakini hili mimi tumehakiki kwa macho yetu. Hasa vijana wa hapa ambao tulikuwa tunapiga piga tu story, tumehakiki kwa macho yetu kwamba issue hii ni kweli kabisa. Kwa sababu kijana tulikuwa tunapiga piga naye story, mara anafanya shughuli zake tu za kutengeneza pikipiki. Hao jamaa wanauza pikipiki na kutengeneza pikipiki used hapa. Kwa hiyo sasa wakati wanaendelea na shughuli zao, mara anatuambia bwana, mazingira hayapo, sehemu zangu za acha utani. Akawa na fundi wake mkuu Tolu. Tolu akabidi aende akamhakiki.
Akaenda kumwangalia.
Akaenda kumwangalia. Ndo anarudi hapa anambia jamani, blaza huyu jamaa mazingira kweli hayupo. Kabidi kila mtu anatoka na kuangalia kwa sababu na yeye dogo ameshahamaki, anatetemeka. Ameshakuwa yeye unamuona kabisa kwamba umeshakosa amani kwa sababu mazingira kule hayafanya nini? Hayapo. Ikabidi Tolu akasema, je, huyu jamaa si kama hajafika mbali, kama kamgusa sasa hivi hajafika mbali. Hebu ngoja nimwangalie. Tolu ndo kukimbia kumwangalia. Anamuona yule pale kasimama na Masai. Bwana huyu huku, tukabidi tukaunga naye, amekimbilia bondeni kwenye njia hiyo, kuna njia inashuka huko bondeni. Amekimbia. Kakimbilia huko, ikabidi tukumkimbiza. Tolu akaenda kumkamata. Akamwambia, bana, hebu mrudishie bwana mdogo wetu mazingira yake. Kijana anakataa. Kwa nini unakataa wakati wewe ndio umemgusa bega? Tunajua hiyo michezo yenu. Mwisho wa siku anakubali. Sasa Tolu, huyu ni mdogo wako, umekaa naye siku zote. Umechukua mazingira ya mtu, ule ndio uhai wa wanaume. Kwani amechelewa vibao, ngumi, raia sasa ndio wakajaa mawe na nini. Bahati nzuri wakamnyanyua wakamleta kwa mjumbe, hapo ni karibu. Kwa hiyo kwa mjumbe ndo akafungiwa chooni. Kufungiwa chooni ndo ile sasa kuulizwa, ndo kama vile nilivyokuwa nimeeleza kwenye ile clip ambayo ilikuwa inatembea.
Na huyo kijana ambaye amefanya tukio hilo ni mtu ambaye mnamfahamu?
Tunamfahamu kabisa, ni kijana wetu hapa, ni kijana anafanya kazi zake, ni mtulivu, ana amani, yani hana chokochoko.
Sio huyo aliofanyiwa, aliyefanya.
Aliyefanya hapana. Hatumjui. Kwenye mtaa huu ni mgeni kabisa. Hatujawahi kumuona. Labda hawa wenzangu wengine, lakini kusema ukweli hapa tumeshauliza mnamjua, hakuna mtu anayemjua. Hatumfahamu.
Sasa imekuwaje baada ya hapo? Yaani mpaka sasa hivi tunavyoongea, mazingira yake yamerudi salama au bado?
Kiukweli ni swala la kumshukuru Mungu. Alivyokwenda polisi jana, sisi pale tulitolewa nje. Akaingia baba yake, akaingia yeye, akaletwa na kijana mwingine ambaye sijui alikuwa ametoka wapi, naye anafanyiwa mchezo huo huo. Wakaingia jana hiyo hiyo.
Jana hiyo hiyo.
Kwa hiyo wakawa wako wawili. Kwa hiyo jumla wakawa watuhumiwa wawili na ambao wametendewa tukio wawili. Kwa hiyo wakaingia ndani. Wale jamaa wakaomba kama lisali moja. Sisi tukaletewa taarifa bana, tusubirie mpaka lisali moja, hayo mazingira waangalie yaweze kurudi. Baadaye tumekaa lisali moja limeisha, si watu wengine tukaambia bwana ngoja tuende na shughuli nyingine. Baadaye mimi nilikuja huku nyumbani, nilikuwa na shughuli, mtoto wangu kidogo alikuwa na shida fulani ya kukohoa, kwa hiyo nitakuwa nimpeleke hospitali. Kwa hiyo mimi nilikuja huku nyumbani. Nimerudi hapa saa 5 na yapandisha hivi, nikakutana na Yasiri hapa. Naambia vipi? Akaniambia brother, mazingira yangu yamerudi.
Aha. Kwa hiyo yule kijana kuna namna alivyofanya yakarudi.
Yakarudi.
Aha.
Anajua mwenye sijui alifanyeje. Kwa hiyo kaambia basi amerudi. Akaniambia yeye amerudi fresh. Basi nikamwambia sasa tutaangalia asubuhi.
Na yule kijana amekamatwa?
Yeye amekamatwa. Yuko chini ya uangalizi wa polisi.
Yuko
Ni hapo Mbezi.
Hapo Mbezi. Aha. Kwa kweli hii ni kali, unajua imeleta taharuki na pia inaogopesha.
Inatisha sio kidogo Imelda, inatisha kwa sababu kama mtu sisi tunagusana sana na asilimia kubwa ya Watanzania ni watu wa hali ya chini, tunapanda vyombo vya umma. Kwa hiyo sasa hivi hapa hata vijana ukimgusa kwenye bega hapa inakuwa ni ugomvi.
Haya basi, ngoja tuzungumze na Tolo ambaye yeye ndio shuhuda wa kwanza kwenda kumwangalia na kuhakikisha kweli hayo mazingira yamefanyiwa hivyo kama ambavyo ilidaiwa.
Sawa. Sawa. Sawa.
Hebu jitambulishe majina yako.
Kwa majina naitwa Hasani Huseni, ni mkazi wa Kimara Mwisho, ni fundi kutengeneza pikipiki pamoja na kuuza. Kwa hiyo jana ambayo ni muda kama saa 10, mimi nilikuwa nimekaa zangu ofisini kwangu, mdogo wangu akaja akanikuta nachaji simu yangu. Akaniambia kaka, naomba nichaji simu. Nikamwambia mimi hapa nachaji simu afu hii switch moja imekufa, kwa hiyo chukua chaji, ukachaji kwa jirani yetu. Akabidi kwenda kuchukua chaji. Kuchukua chaji akaenda akaweka simu chaji akaondoka, akaenda dukani ambaye ni sehemu ile pale. Baada ya kwenda dukani akakaa kidogo, akaja mshikaji yule ambaye alimfanyia tukio, baada mimi sijajua kilichoendelea nyuma. Kuja akaniambia brother samahani, nikamwambia bila samahani, brother mimi naenda Mbezi Goba. Naumwa, alafu sijafanya biashara aina yote, nilikuwa naomba unisaidie 1000 ambaye nipate nini nauli. Nikamwambia kaka, mimi kiukweli sina hela. Ambaye mimi nimekaa ofisini kwangu na kiti changu, yeye amesimama. Nikamwambia mimi hela sina. Akanibembeza sana, nikaa kama anaforce kwa paka ikafika stage kama tulikuwa tunamaindishana. Nikamwambia mbona kaka, nimekwambia mimi sina hela lakini una force, mimi sijafanya biashara aina yoyote. Basi akasimama akasema da, haya, akaondoka. Kuondoka japita hata dakika kidogo dogo ndo anakuja anakimbia. Ananiambia kaka, kaka, mimi sielewi. Nikamwambia shida nini? Akaniambia kaka ona. Kwa hiyo ndo akanitolea box, mimi nikabidi niangalie utupu wake. Baada ya kuangalia utupu wake nilivyoangalia, hamna kitu ambacho kilichobakia ni kidogo sana. Umeona? Kwa mimi baada ya ile hali nikasema kama imetokea hivi, kwa hiyo moja kwa moja cha kufanya bidi nimtafute nani? Nimtafute mshikaji. Kwa hiyo nikamwacha bado ofisini. Nikabidi naita washikaji wengine, nikatoka hapa nikamkimbizia mshikaji. Baada ya kumkimbizia mshikaji nikawa sijamuona kwa haraka haraka kwa sababu nilikuwa nisha panic. Kwa hiyo nikaita washikaji, nikaenda baada kidogo ndio yeye akamuona. Akamwambia kaka huyo hapa. Nikaenda pale nikamkuta brother. Nikamwambia brother samahani. Nadhani tushatoka kuongea tumekutana. Kwa hiyo huyu dogo nadhani unamfahamu. Akaniambia dogo simfahamu. Nikamwambia sawa kama mfahamu kidogo. Mimi brother ninachokuomba naomba umrudishie dogo mazingira yake kitu ulichokichukua. Akasema mimi brother mbona nyinyi mnapenda kuongea vitu mimi siwaelewi. Kwa hiyo mimi nikabidi bado kumuelekeza, nikabidi kumuomba, nikamwambia kaka naomba umrudishie dogo ume wake. Brother akakataa. Baada ya kukataa kwa katika kubishana mimi nikashikwa na panic. Kwa hiyo mimi nikaanza kumshambulia, nikanishika fimbo hivi nikamchapa nayo. Baada ya kumchapa nayo ndo akaja washikaji wengine, kuja washikaji wengine tukavutana. Mamjumbe akaja, tukaenda mpaka kwa mamjumbe, kwa hiyo tukampiga pia tukampiga kibano, akawa anakubali sawa, niacheni kwanza nitamrudishia. Sawa, nitamrudishia. Ah, rudisha, anakwambia niteni shehe. Nikamwambia sasa huyo shehe si tunamwita huyo shehe. Kidogo anakwambia niteni mchungaji. Yaani anakuwa ni mtu haeleweki. Kwa baada ya eleweki, kwa hiyo ikabidi tumpigie mzee wetu simu. Kwa mzee ndo kuja, akaanza kuhojiana naye, akasema mimi niteni mchungaji, niteni sio nani, sio niteni nani, ikawa hivyo kwa mpaka askari wakafika, wakaja wakatuchukua, tukafika mpaka kituo cha polisi, kufika kituo cha polisi kule, tukahojiwa, baada ya kuja tukatoa majibu kama leo kupa wewe sasa hivi hapa. Kwa baada ya hapo yeye akasema tutarudishia hicho kitu chake, ambapo tukafika kule tukakuta tena na kesi nyingine ambayo.
Mkakuta na kesi kule.
Tukakuta na kesi nyingine. Kwa hiyo fika tena ambayo akasema tutarudishia. Akasema sawa. Kwa hiyo yeye mwenyewe amekaa kama muda fulani kidogo, bwana mdogo anaulizwa vipi, anasema kidogo naona umerefuka. Kama umerefuka. Nikamwambia sawa. Kama umerefuka si jambo nini, akushukuru Mwenyezi Mungu. Tukasema je, tutaamini vipi kama imerudi kabisa au ni nini? Kwa hiyo tukakaa pale tukashauriana na wazee, wakasema ngoja tukaangalie itavyokuwa siku ya leo, na kwa sababu bado ana hofu, tukareality mazingira tutakavyolala, tukiamka ndo tutajua tunafanyaje. Kwa hiyo dogo ikafika kama saa 6 usiku akanipigia simu, kaka, kweli mimi naona kweli imerudi. Ehe. Rudi kweli nilijisikia furaha sana. Lakini na mimi bado nimeogopa, ndio maana nikaona bora na mimi niweke kinga yangu hapa. Kwa mimi nimeogopa, nikasema ngoja nichukue kinga kwa sababu hii ishakuwa noma.
Hii umeambiwa kwamba ni kinga.
Hii nimeambiwa ni kinga kwa sababu Tunduma wote wanavaa. Kwa hiyo mimi nikaona ngoja tiba ni muhimu.
Tunduma wanavaa.
Tunduma anavaa. Kwa hiyo sasa nilipoona katika mtandao Tunduma anavaa na kijana mwenzangu hapa naye amechukua amevaa. Kwa hiyo mimi nikasema ngoja nimkene nivae, na nikamshauri mdogo wangu inabidi leo uvae.
Kwa hiyo kama
Naye amevaa. Kwa hiyo bana ndio imekuwa hivyo.
haya basi, ngoja tumsubiri Samiri mwenyewe tuweze kuzungumza naye kwa undani.
Sawa, ni jambo zuri na sisi tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie katika hili. Maana linatuogopesha vijana. Kwa hiyo tunashindwa, hata mimi ukinishika, ukinishika sasa mimi sitakuwa na pressure na wewe. Lakini akinishika leo tunapigana.
Unaanza kocha. Haya sasa. Hizi chukue hizi. Mtazamaji wa Global TV, tuko hapa na mjumbe wa eneo la Mtambo na Yeye ambaye alishuhudia au tukio zima lililotokea jana kuhusiana na kijana nyeti zake kuyayuka, aliletewa hapa na yeye ndo aliweza kuweka kidogo mambo sawa na kumzuia yule kijana asiweze kuuawa na wananchi wenye hasira kali. Mjumbe, habari yako?
Habari nzuri.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Neema Yona Ntauba.
Aha. Mjumbe, hebu tuelezee hasa tukio lililotokea, maanake kuna wengi wanaona kama ni habari za kuzusha au habari za kufikirika.
Hapana, si uzushi, ni kitu live. Kilionekana live kabisa. Majira ya saa 11 nikiwa natoka, nilikuwa natarajia kwenda kanisani, nikakutana na kijana nje. Natoka tu na yeye anatokea. Mama nisaidie, mama nisaidie, kitu yangu imeondoka. Imeondoka imeenda hapa. Mtu nimeongea naye hapo juu kanipiga tu mkono, nikakuta kitu yangu imeondoka. Lakini ameelekea njia hii, tukawa tunaangalia kwa chini, akasema yule ameweka nguo begani. Nikamfuata, nikamkamata, nikamrudisha nyuma. Nikamwambia naomba tuje tuongee hapa, kuna mazungumzo. Akarudi, nikamuuliza imekuwaje huyu kijana mtoto, wewe umeuza nguo au unakuja kuchukua hivi vitu vya watu? Akasema mama, mimi nilikuwa na biashara sijauza, nilikuwa na waomba 500 kwa ajili wanipe nauli ya kurudia nyumbani. Alikuwa anajaribu kukataa. Lakini sasa vijana wengi wakaanza kupandisha hasira, wakashika magongo na kuanza kufanya fujo. Lazima utuambie, mtu kuanzia asubuhi ni mzima, wewe umempiga tu akapata vibration mwilini, akaona tofauti. Hapo hapo akaona kitu chake kimeondoka hakipo. Lazima utuambie, kama husemi tunakupiga tunakuua papa. Sisi tuna magongo, sisi tuna kila kitu, tunakupiga tunakuua. Lazima useme. Kwa alikuwa anamlazimisha aseme, aseme, aseme. Basi, lakini katika kulazimisha kusema, mzozo ulivyotoka ukazunguka akawa anaingia ndani anakwenda kujitetea kwa sababu anataka kumuua sasa. Akasema jamani, mimi nitarudisha, nitarudisha hata kwenda kwenye maombi kama mchungaji mwenye maombi makali itarudi. Alikuwa anasema itarudi. Sasa nikamwambia kama wanasema kwamba itarudi, una maana kweli katenda. Kwa hiyo sisi tukazidi kupiga simu polisi, kuomba polisi waje ili waweze kumtetea huyu, aweze kumrudishia mtoto hiyo dudu yake. Sasa baada hapo muda kidogo akatokea nani mwenezi wangu wa mtaa huu anaitwa Jafari. Akaniuliza vipi mama? Nikamwambia hali ndio kama hivi unavyoiona. Kumbe akajinyongeza naye haraka, akampigia mwenezi wake mkubwa anaitwa Mjema. Alipompigia Mjema haraka akapiga simu na yeye akasisitiza polisi kufika. Ikuchukua dakika 10 tukaanza kuona maskari wanaingizana wengi kama 6. Basi walivyoingia wakachukua jukumu lao, wakaingia kule ndani. Alikuwa aliingia kwenye chumba akatoka, akaenda akaingia uani, akaingia kwenye choo cha nje, akajifungia kujificha kwa sababu asife. Lakini bado watu stili waliingia kule ndani, walijia kule ndani kumpiga vibao, kumpiga na kwamba rudisha, rudisha haraka, mrudishie. Sisi tunataka umrudishie tu, kimrudishia biashara imeisha. Kwa hiyo mpaka maaskari wanakuja wanawakuta ni kuambia rudisha, rudisha nani ya mwenzako irudishe. Basi maaskari ndipo sasa wakachukua jukumu kumkamata, kumchukua na kumchukua chukua wote, kuingiza kwenye defender na kuondoka kwenda nao.
Wakati yule kijana anakuja kukwambia kama mjumbe, na wewe uwezi kurupuka, kuna nini ulikuwa unataka kuhakikisha, ulitumia mbinu gani na ukahakikisha, sababu najua ni mwanamke, kwa upande labda ulitaka nini kudhibitisha kwamba anachokiongea ni cha kweli?
Mimi nilimshauri nikamwambia tuingie ndani tufanye maombi, kama ni pepo litaondoka. Akawa yeye sasa, unajua imani za tofauti, haamini kwamba tukifanya maombi kitarudi. Yeye imani yake kwamba yeye amrudishie kitu chake, lakini vijana walioko pale ndio alifungua zipu akawaonyesha kweli jamani, akafungua kabisa, akamwambia jamani, angalieni hamna kitu. Kafungua zipu, au kweli hamna. Akamfungulia wa kwanza, akamfungulia wa pili, kafungulia kama watatu. Na maaskari walivyokuja waliipiga picha ile ndude yake kwenye picha, kwa hiyo unaona kwamba hamna kitu.
Aha. Na wewe kwa mara ya kwanza kwa kumuuliza yule kijana ambaye Samira alifanyiwa kitendo hiko, labda alihisi nini na mpaka kufikiria kwamba yule ndo alitenda?
Baada ya kumpiga kibao kwenye bega, alisikia mwili ulipata vibrate, alisikia mwili ukatetemeka titi titi. Baada ya mwili kutetemeka ndio akaangalia huko akakuta hamna kitu.
Haya, na leo sasa asubuhi kumekucha, umejaribu kumpigia kumuuliza kwamba labda mambo yanaendelea vizuri?
Asubuhi nime kabisa, kwa sababu wako nje tu ya nyumba yangu kwa juu, kwa wanafanya biashara zao za boda. Nimemkuta yuko maeneo yale, nikamuuliza hali jamani inaendeleaje? Akasema mama, sasa hivi niko vizuri.
Niko vizuri kabisa sasa hivi, niko vizuri, ila tu bado sijapata mwanamke wa kudili naye ili nijue kwamba nimekamilika au sijakamilika, lakini mambo ni mazuri, sio kama vile vya jana nilivyokuwa nawaambia.
Basi mjumbe, tunakushukuru sana, lakini mwisho naomba utoe wito kwa sababu wewe kama ni mtu ambaye unawakilisha serikali.
Wito ninaotoa kwamba sasa hivi tujihadhari sana na hawa watu wanaopita pita barabarani kwa vitu vingi, sio vitu vya kula, sio hizi nguo wanapita wanauza, watu wanapita na mambo mengi, kwa hiyo watu wajihadhari. Na jingine ambalo nasema vijana wetu tunaoishi nao huku mtaani, yani hao watoto wetu, vijana wetu hawa, kunapotokea jambo wanakuwa na jazba kubwa sana la hasira kutaka kuua. Tusikimbilie kuua, kwa sababu kama mimi jana nisingesimama sana vizuri, yule kijana angekufa, angeshindwa kumrudishia hiyo kitu yake, na hata maskari wangekuta ameshakufa, kuwa hakuna faida yoyote. Kwa hiyo nawashauri vijana wasiwe wanashikwa na ghadhabu sana kiasi cha kufikia kuua. Tuwe na subira, ili kwa sababu sheria zipo na sisi wajumbe tuko vizuri. Wakati wote kutokea jambo, tuna namba zote za mapolisi, tuna namba za viongozi, tunapiga simu mara moja, mawasiliano ya mtandao mara moja, na huduma inafanyika kama jana huduma ilivyofanyika. Kwa kweli nimependa na naishukuru sana serikali yangu ya Muungano wa Tanzania, iko imara, na ndio maana jana tumefanikiwa. Ninasema asante.
Asante sana mjumbe.
Haya, asante.
Mtazamaji wa Global TV, tuko hapa na mjumbe wa eneo la Mtambo, na yeye ambaye alishuhudia au tukio zima lililotokea jana kuhusiana na kijana nyeti zake kuyayuka, aliletewa hapa na yeye ndo aliweza kuweka kidogo mambo sawa na kumzuia yule kijana asiweze kuuawa na wananchi wenye hasira kali. Mjumbe, habari yako?
Habari nzuri.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Neema Yona Ntauba.
Aha. Mjumbe, hebu tuelezee hasa tukio lililotokea, maanake kuna wengi wanaona kama ni habari za kuzusha au habari za kufikirika.
Hapana, si uzushi, ni kitu live. Kilionekana live kabisa. Majira ya saa 11 nikiwa natoka, nilikuwa natarajia kwenda kanisani, nikakutana na kijana nje. Natoka tu na yeye anatokea. Mama nisaidie, mama nisaidie, kitu yangu imeondoka. Imeondoka imeenda hapa. Sasa mimi mtu nimeongea naye hapo juu kanipiga tu mkono, nikakuta kitu yangu imeondoka. Lakini ameelekea njia hii, tukawa tunaangalia kwa chini, akasema yule ameweka nguo begani. Nikamfuata, nikamkamata, nikamrudisha nyuma. Nikamwambia naomba tuje tuongee hapa, kuna mazungumzo. Akarudi, nikamuuliza imekuwaje huyu kijana mtoto, wewe umeuza nguo au unakuja kuchukua hivi vitu vya watu? Akasema mama, mimi nilikuwa na biashara sijauza, nilikuwa na waomba 500 kwa ajili wanipe nauli ya kurudia nyumbani. Alikuwa anajaribu kukataa. Lakini sasa vijana wengi wakaanza kupandisha hasira, wakashika magongo na kuanza kufanya fujo. Lazima utuambie, mtu kuanzia asubuhi ni mzima, wewe umempiga tu akapata vibration mwilini, akaona tofauti. Hapo hapo akaona kitu chake kimeondoka hakipo. Lazima utuambie, kama husemi tunakupiga tunakuua papa. Sisi tuna magongo, sisi tuna kila kitu, tunakupiga tunakuua. Lazima useme. Kwa walikuwa wanamlazimisha aseme, aseme, aseme. Basi, lakini katika kulazimisha kusema, mzozo ulivyotoka ukazunguka akawa anaingia ndani anakwenda kujitetea kwa sababu anataka kumuua sasa. Akasema jamani, mimi nitarudisha, nitarudisha. Hata kwenda kwenye maombi, kama mchungaji mwenye maombi makali itarudi. Alikuwa anasema itarudi. Sasa nikamwambia kama wanasema kwamba itarudi, una maana kweli katenda. Kwa hiyo sisi tukazidi kupiga simu polisi, kuomba polisi waje ili waweze kumtetea huyu, aweze kumrudishia mtoto hiyo dudu yake. Sasa baada hapo muda kidogo akatokea nani mwenezi wangu wa mtaa huu anaitwa Jafari. Akaniuliza vipi mama? Nikamwambia hali ndio kama hivi unavyoiona. Kumbe akajinyongeza naye haraka, akampigia mwenezi wake mkubwa anaitwa Mjema. Alipompigia Mjema haraka akapiga simu na yeye akasisitiza polisi kufika. Ikuchukua dakika 10 tukaanza kuona maskari wanaingizana wengi kama 6. Basi walivyoingia wakachukua jukumu lao, wakaingia kule ndani. Alikuwa aliingia kwenye chumba akatoka, akaenda akaingia uani, akaingia kwenye choo cha nje, akajifungia kujificha kwa sababu asife. Lakini bado watu stili waliingia kule ndani, walijia kule ndani kumpiga vibao, kumpiga na kwamba rudisha, rudisha haraka, mrudishie. Sisi tunataka umrudishie tu, kimrudishia biashara imeisha. Kwa hiyo mpaka maaskari wanakuja wanawakuta ni kuambia rudisha, rudisha nani ya mwenzako irudishe. Basi maaskari ndipo sasa wakachukua jukumu kumkamata, kumchukua na kumchukua chukua wote, Kuingiza kwenye defender na kuondoka kwenda nao.
Wakati yule kijana anakuja kukwambia kama mjumbe, na wewe uwezi kurupuka, kuna nini ulikuwa unataka kuhakikisha, ulitumia mbinu gani na ukahakikisha, sababu unajua ni mwanamke, kwa upande labda ulitaka nini kudhibitisha kwamba anachokiongea ni cha kweli?
Mimi nilimshauri nikamwambia tuingie ndani tufanye maombi, kama ni pepo litaondoka. Akawa yeye sasa, unajua imani za tofauti, haamini kwamba tukifanya maombi kitarudi. Yeye imani yake kwamba yeye amrudishie kitu chake, lakini vijana walioko pale ndio alifungua zipu akawaonyesha kweli, jamani, akafungua kabisa, akamwambia jamani, angalieni hamna kitu. Kafungua zipu, au kweli hamna. Akamfungulia wa kwanza, akamfungulia wa pili, kafungulia kama watatu. Na maaskari walivyokuja waliipiga picha ile ndude yake kwenye picha, kwa hiyo unaona kwamba hamna kitu.
Aha. Na wewe kwa mara ya kwanza kwa kumuuliza yule kijana ambaye Samira alifanyiwa kitendo hiko, labda alihisi nini na mpaka kufikiria kwamba yule ndo alitenda?
Baada ya kumpiga kibao kwenye bega, alisikia mwili ulipata vibrate, alisikia mwili ukatetemeka titi titi. Baada ya mwili kutetemeka ndio akaangalia huko akakuta hamna kitu.
Haya, na leo sasa asubuhi kumekucha, umejaribu kumpigia kumuuliza kwamba labda mambo yanaendelea vizuri?
Asubuhi nime kabisa, kwa sababu wako nje tu ya nyumba yangu kwa juu, kwa wanafanya biashara zao za boda. Nimemkuta yuko maeneo yale, nikamuuliza hali jamani inaendeleaje? Akasema mama, sasa hivi niko vizuri. Niko vizuri kabisa, sasa hivi niko vizuri, ila tu bado sijapata mwanamke wa kudili naye ili nijue kwamba nimekamilika au sijakamilika, lakini mambo ni mazuri, sio kama vile vya jana nilivyokuwa nawaambia.
Basi mjumbe, tunakushukuru sana, lakini mwisho naomba utoe wito kwa sababu wewe kama ni mtu ambaye unawakilisha serikali.
Wito ninaotoa kwamba sasa hivi tujihadhari sana na hawa watu wanaopita pita barabarani kwa vitu vingi, sio vitu vya kula, sio hizi nguo wanapita wanauza, watu wanapita na mambo mengi, kwa hiyo watu wajihadhari. Na jingine ambalo nasema vijana wetu tunaoishi nao huku mtaani, yani hawa watoto wetu, vijana wetu hawa, kunapotokea jambo wanakuwa na jazba kubwa sana la hasira kutaka kuua. Tusikimbilie kuua, kwa sababu kama mimi jana nisingesimama sana vizuri, yule kijana angekufa, angeshindwa kumrudishia hiyo kitu yake, na hata maskari wangekuta ameshakufa, kuwa hakuna faida yoyote. Kwa hiyo nawashauri vijana wasiwe na ghadhabu sana kiasi cha kufikia kuua. Tuwe na subira, ili kwa sababu sheria zipo na sisi wajumbe tuko vizuri. Wakati wote kutokea jambo, tuna namba zote za mapolisi, tuna namba za viongozi, tunapiga simu mara moja, mawasiliano ya mtandao mara moja, na huduma inafanyika kama jana huduma ilivyofanyika. Kwa kweli nimependa na naishukuru sana serikali yangu ya Muungano wa Tanzania, iko imara, na ndio maana jana tumefanikiwa. Ninasema asante.
Asante sana mjumbe.
Haya, asante.
Lakini wale wote wenye tabia ya kuzua taharuki waache mara moja kuzua taharuki. Sasa hivi ukizua taharuki, wewe ndo wa kwanza tunakukamata, tunakufikisha kwenye vyombo vya ulinzi na usalama. Ukiibuka ukasema nyeti zangu zimepotea, tunaruka na wewe. Tumeelewana sijui? Tunakukamata wewe, kwa sababu watu wote ambao tumewafuatilia, kila ambaye alikuwa analalamika alizua taharuki kwamba nyeti zangu zimepotea, alipokaguliwa nyeti zake zipo. Wote waliotoa taarifa, sijui kuna mtu mmoja akanigusa na nia, walipomkagua mzigo upo, nyeti zipo, hazijapotea, hazijapungua. Kuna mwingine mpaka kambeba na mke wake kwenda kutoa ushahidi kwa jeshi la polisi kwamba kama mniamini muulizeni mke wangu. Wamefika kule, mke naye anasema ni kweli tumeona zimepungua, tofauti kabisa na vile ambavyo siku zote zipo. Amekaguliwa pale, mzigo upo kama kawaida. Mbona ulikuwa unatuambia kwamba tunaona hapa ndo zimeanza kurudi? Sasa ni mambo ya hovyo, ni mambo yanatuzulia taharuki, ni mambo ambayo yanajenga wasiwasi, ni mambo ambayo yanatuonekana sisi watu hatujastaarabika, ni mambo ya kuamini kwenye imani za kishirikina zilizopitwa na wakati. Ndugu zangu wa Tunduma, tuachane na hizo imani. Lakini kibaya zaidi, ndugu zangu, wako baadhi ya wananchi wenzetu wamevamiwa na kupigwa, sasa hivi wako hospitalini kwa sababu kama hizi ambazo tulizozungumza. Sasa ndugu zangu, kwenye nchi yetu ya Tanzania, kwenye mkoa wetu wa Songwe, tunaishi kwa mujibu wa sheria. Hakuna mtu yeyote mwenye mamlaka kumpiga mtu mwingine na kumsababishia madhara kama hayo Yaliyojitokeza ni kinyume na sheria. Kwa hiyo tumekuja, jambo la kwanza ni kulaani vikali vitendo vyovyote vile vya wananchi kujichukulia sheria mkononi na wale wote waliohusika kujichukulia sheria mkononi. Hapa tunapozungumza tayari wamekamatwa na taratibu za kuwafikisha mahakamani zinaendelea. Wale waliowapiga wenzao na kuwajeruhi, wao waliowapiga wenzao na kuwasababishia kifo wamekamatwa, na wengine wanaendelea kutafutwa popote pale walipo. Tutawakamata na hatua za kisheria zitachukuliwa. Kwa hiyo ndugu zangu, niwaombe tuache kujichukulia sheria mkononi, lakini tuache tabia ya kuamini kwenye mambo ya kishirikina.
Kuna baba akasema kwamba nyeti zangu hazipo. Watu wakaanza kupigana pale mlangoni, namna kupita, wengine wameumizwa, wengine wameanguka, watu wazee wazima nao wameumia. Mimi sikutoka nje, nikamfuata yule baba, akawa amevua shati ametupa pembeni, amevua viatu, analia sana. Tukamuuliza nini, akasema nyeti zangu zimepotea. Nikasema hapo umesogeana na nani? Akasema hapa nimesogeana na huyu mtoto mdogo sana ambaye ni Mtanzania hapa hapa. Yule mtoto akasema mimi sijamgusa huyu baba. Akatapatapa tena akasema amenigusa huyu. Yule baba akasema hapana, mimi sijamkamata huyu, kwa nimekaa naye muda mrefu. Mimi nikachukua jukumu kuambia wanaume waende naye chooni, waende wakamkague. Na pale nje watu wanazidi kusongamana, wanasema auawe huyu, wamuue, haiwezekani, amemgusa mzigo hamna, uwa. Fika chooni, askari wakamchukua yule ambaye aliyelalamika kwamba nyeti hazipo na yule ambaye alimuhisi kwamba yeye ndiye amemgusa bega na kuchukua nyeti zake. Wakaondoka wote mpaka kituoni. Fika kituoni kufanya uchunguzi, kumcheki chini, mzigo upo. Na wale wa Valentine walinipa mimi majibu kwamba mbona mzigo upo lakini hauna nguvu, lakini mzigo upo. Kuna vitu vingine tunavifanya sisi wenyewe wananchi. Kuna madawa mengi yanatoka Kongo, kuna cha mkongo, kuna vumbi. Vijana wanatumia vumbi kuongeza nguvu za kiume, wanatumia sio cha mkongo wanaita, kutumia kuongeza nguvu za kiume. Madawa mengine yanaweza kufanya kwamba mzigo ufe, nguvu za kiume zinapotea kabisa. Je, unatumia zile dawa, mzigo ukikosa nguvu, umeambiwa kuna dawa nyingine ambayo itaongeza nguvu. Kwa hiyo yule mtu nani aliyelalamika mzigo upo, wameukuta jana kituoni, mimi mwenyewe nikiwa shahidi. Tuache uongo.
Anayedaiwa kuchukuliwa nyeti zake.
Ndio.
Nadhani ndio maana nimekuuliza ulikuwa kwenye tukio.
Ndio.
Ukifuatilia alipelekwa kwenye kituo kidogo cha ile stendi ya mabasi ya inaitwa ya Magufuli.
Ndio.
Na wanaume polisi kwa kuhifadhi faragha yake wakaangalia, wakakuta ni vichwa na anaongea vya kijinga tu.
Ndio. Ndio.
Mbona zipo?
Ndio.
Wewe unasema umeguswa na kuchukuliwa, mbona zipo?
Oh.
Mbona zipo? Kwa sababu hata kwa kufikiri tu hata watoto wetu wanakataa, wanasema haiwezekani.
Mm.
Kwa nini sisi watu wazima tunaona kwamba inawezekana? Na unakuta kwamba sio kweli.
Ndio.
Kwa hiyo wakati mwingine tunapaswa kuwa watulivu na kufikiri na kutoburuzwa na watu wajinga ambao wanatengeneza matukio ya kufikirika ya ajabu ajabu na watu wakachukulia kama ni habari.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nafikiri ni muda sasa wa kukemea upuuzi, upuuzi kama huo, na kujenga taharuki ambazo ni za kijingajinga.
Mm.
Na kwa kifupi sana ninaweza kukujibu hivyo kwamba nyeti zipo na ni muongo na wanatengeneza taharuki, na sasa tunachunguza malengo ni nini, dhamira ni nini.
Ndio.
Lakini tuelimishane, tutoke kwenye ujinga wa kiwango hicho ya kwamba mtu akikugusa hata kisayansi unaona kwamba haiwezekani, highly improbable, haiwezekani kabisa. Eti mtu akikugusa kitu chako hakipo. Hata watoto wengi mimi nimeongea nao wadogo wadogo wanasema wanashangaa, hii kweli inawezekana, hii kweli inawezekana. Lakini watu wazima wanakimbilia kuona kwamba inawezekana, wakati watoto wadogo wanasema hii haiwezekani.
Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo nadhani niishie hapo, na nadhani umepata maelezo kidogo ya kina ya kukuongoza hata wewe wakati unatekeleza majukumu.
Ndio. Mm.
Majukumu yako,
Kabisa.
ujue nini nafasi yako kwenye jamii.
Hivi karibuni kumejitokeza tabia ya baadhi ya watu na mashabiki wao kuwatuhumu watu wengine kuwa wamewashika mabegani watu fulani na matokeo yake sehemu zao za siri zimetoweka. Tabia hizo zinazoongozwa na imani za kishirikina zilianza kuibuka maeneo ya Tunduma, mkoa wa Songwe, Aprili 1, 2026 na kusababisha vifo vya watu watano na wengine wawili kujeruhiwa na wamelazwa hospitali kwa matibabu. Tabia hiyo pia imejitokeza Aprili 3, 2026 huko Makongorosi na mtaa wa Maendeleo jijini Mbeya ambapo watu wawili walishambuliwa na kujeruhiwa na hivi sasa wanaendelea na matibabu hospitalini. Aidha, matukio kama hayo yametokea eneo la Kimara Mwisho na Mbezi Shule jijini Dar es Salaam Aprili 3, 2024 majira ya jioni ambapo watu wawili wanaume nao walituhumiwa kuwa wamewagusa watu mabegani na matokeo yake sehemu zao za siri zikatoweka. Leo Aprili 4, 2026 katika jiji la Mbeya kumejitokeza tena matukio mengine mawili yaliyotokea eneo la Kabwe wilaya ya Mbeya mjini na Double J Kalumburu wilaya ya Kyela ambapo watu wawili wamejeruhiwa kwa tuhuma hizo hizo za uzushi, ambapo mmoja wa anayedai kufanyiwa hivyo alipofanyiwa uchunguzi na madaktari sehemu zake zilikutwa zipo na hazina tatizo lolote. Tabia hizi zinazoongozwa na imani za kishirikina, mihemko ya kishabiki na malengo ambayo hayajabainika hazina ukweli wowote, kwani wanaodaiwa kuguswa bega na sehemu zao za siri kutoweka, walipokaguliwa sehemu zao za siri zilikutwa zikiwa maeneo yake kama kawaida, na maeneo mengine anayedaiwa kufanyiwa hivyo alipotafutwa hakuonekana, na wala waliokuwa wanashabikia na kuwa wazungumzaji wakuu wakielezea uzushi huo walipotakiwa kumuonyesha aliyechukuliwa sehemu za siri hakuweza kumuonyesha wala kutoa uthibitisho wa alichokuwa anaeleza kwa mbwembwe na kusambaza kwenye mitandao ya kijamii. Jeshi la Polisi linatoa onyo kali kwa wote wale wanaoendekeza uzushi na tabia hizi zinazoongozwa na imani za kishirikina zilizopitwa na wakati katika dunia hii ya sayansi na teknolojia kuziacha mara moja, na yeyote atakayebainika kuziendekeza pamoja na mashabiki wao watakamatwa kwa hatua zingine za kisheria, kwa sababu tabia hizo za uzushi zinahatarisha maisha ya watu kama ambavyo imeshasababisha vifo vya watu watano na majeruhi. Aidha, Jeshi la Polisi linaendelea kuchunguza walioandaa na kuzusha uvumi huu ni akina nani na malengo yao ni nini.
Kwa maendeleo ya sekta ya utalii na huduma za hoteli nchini, Parrot Hotel iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha ni fahari ya Tanzania. Ina bwawa la kisasa la kuogelea na kupumzika kwa watu wa rika zote, mapokezi yenye ubora. Hapa utapata kahawa safi na vinywaji baridi vya kila aina, lifti za kisasa za kupeleka kwenye floor 13 zenye vyumba zaidi ya 100, vyumba vya kulala vyenye mazingira salama na tulivu, vyenye joto la upendo na baridi ya starehe, kumbi za mikutano zenye vifaa vya kisasa, mazungumzo ya kitaifa na kimataifa, sehemu nadhifu ya chakula yenye kuleta hamu, vyakula vyenye viwango vya ubora wa afya. Baada ya uchovu wa kutwa nzima, kuna baa ya kipekee kwa jioni yako ya kukumbukwa. Karibu Parrot Hotel kuonja ladha mpya ya maisha.